Businesses, process outsourcing addresses the pressing labor shortage that we have here in Germany.
Naam, katika masuala ya siasa mtazamaji, baadhi ya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya hasa kaunti ya Kiambu wanaendeleza uungwaji mkono wa kumuidhinisha waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kama kiongozi wa eneo la Mlima Kenya, wakisema kwamba kwa muda sasa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekuwa akitatiza shughuli za maendeleo katika eneo zima la Mlima Kenya. Wakikagua baadhi ya miradi iliyokuwa imekwama katika eneo la bunge la Lari kwenye kaunti ya Kiambu, mbunge wa Lari Mburu wa Kahangara, mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a na mbunge wa Kiambaa John Njuguna Wanjiku, mbunge wa Limuru John Kiragu Chege na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kiambu Anne Wamuratha wamesema kwamba hatua hiyo inatarajiwa kukwamua miradi ya maendeleo ambayo imekwama kwenye eneo hilo.
Kuna ofisi Profesa Kindiki ambaye anafuatilia mambo ya progress ya project, na tumesema yeye ako na ofisi na ako na ile infrastructure ya kuhakikisha project zote zile ziko region hii ni lazima tuwe tunapatiwa update.
Kutokana na vile kama wabunge wa mlima wa Kenya tulivyosema ni kwamba katika serikali tumeweza kuwa na mmoja wetu ambaye atakuwa anasimamia sisi ndani ya executive wakati wamekaa chini kwa cabinet na mengine, kuhakikisha kwamba miradi ambayo ilikuwa inaendelea, miradi ya mambo ile tuliahidi wakati tulikuwa tunatafuta kura itaweza kufanyika.
Ukiangalia ministry yake inaitangwa Interior and National Coordination. So ndio tunasema sasa hapo pahali pa coordination atoke afanye kazi na nguvu, a coordinate kila pahali, hizi miradi zote, masoko, mabarabara, ma affordable housing, maji, activities zote za serikali.
Mambo ambayo tuko nao makubwa sana Kiambu ni kutimiza, kukamilisha miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na former President Uhuru Muigai Kenyatta. Project hizo zote alikuwa ameziacha na zikakuwa kama zimekuwa.